Naitwa Redempta Matindi, ni muuguzi mkunga na pia ni kiongozi msimamizi wa huduma za uuguzi na ukunga katika Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Nimefanya kazi hii takribani kwa miaka 25 nikiwa kama muuguzi mkunga, na katika sehemu ya utendaji ya usimamizi wa uongozi takribani miaka 16. Nimefanya kazi hii kwa moyo na nimeweza kusimamia vijana ambao tumeanza nao kwenye hospitali ikiwa changa na tumeweza kufanya mpaka hapa ilipo. Kama kiongozi, kuna mambo mengi ambayo nina wajibu wa kuhakikisha yanatokea katika taasisi yetu. Nimeweza kuonya, nimeweza kukaripia, nimeweza kuonyesha njia na nimeweza kutoa miongozo kwa vijana ambao wameingia kwenye taaluma yetu, ni vitu gani vinapaswa kufanya ili wale wateja wetu tunaowapa huduma waweze kuridhishwa na huduma yetu. Pia vile vile kama mama nina wajibu pia wa kuhakikisha watoto wangu, watoto wetu wanapata elimu, wanakuwa na malezi bora, wanaishi utamaduni wa Mtanzania ambayo ndio tunu yetu. Kwa hiyo mimi kama mama nina wajibu huo na ninamshukuru Mungu nimeweza kuvitimiza vyote mpaka leo. Pia bila kusahau mimi ni mke pia. Wajibu wangu kama mke pia ninahakikisha kwamba mume anapata stahiki zake, na inapofika wakati wa kuwa mke basi huu uongozi na uacha kazini na nafanya majukumu yangu yote kama mama na mke na mama wa kutoka kwenye jamii, kushirikiana na jamii ambayo inanizunguka kuhakikisha yale yote yanayotakiwa yanatendeka. Wito wangu kwa watoto wa kike, wasikatishwe tamaa, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha wanapata elimu bora na waweke nguvu na juhudi zao kubwa katika elimu. Elimu peke yake ndio itakayoweza kumkomboa mwanamke kufikia malengo yake. Kwa hiyo tusiogope kufanya masomo yale ambayo kuna dhana kwamba kuna masomo fulani yanafanywa na watu wa jinsia fulani. Si kweli, kwa sababu tuna mifano halisi kabisa ambayo kuna wanawake wengi tu wanafanya maajabu. Kuna mainjinia, kuna madaktari, kuna wauguzi, kuna mapilot na kila kitu. Kwa hiyo watoto wa kike msikate tamaa, jitahidini kusoma kwenye elimu, ishini ndoto zenu, yote yanawezekana. Na bila kusahau kumtanguliza Mungu, yote yanawezekana. Asante. Hii ni karne ya kufanya kazi kwa bidii na kujituma. Wanawake tusibaki nyuma, wakati ni sasa.